Naitwa Dickson Abed Rupia, ni kiongozi hapa katika stendi yetu ambaye mimi ni katibu wa nizamu. Tunaongelea masuala ya usafiri. Kweli tuna changamoto nyingi sana ambayo tunayoipata hapa. Mara nyingi sisi kama madereva taxi wa airport tunalipa kodi. Tunalipa kodi kubwa kuanzia jiji na mpaka hapa tunalipa parking ambayo tunajulikana, na huu ni uwanja wa kimataifa. Changamoto ambayo tunaipata hasa kwa wenzetu wa Uber. Uber wanakuja wanachukua abiria. Kwanza ukija ukiangalia neno Uber, Uber sio hawana magari. Wao wanadili na mambo ya mtandao tu. Uber ni sasa kama dalali. Dalali anakutafutia sehemu kiwanja, anakupandisha juu, anapata cha kwake. Ndio sasa na Uber. Uber wanakupangia bei vile vile, hapo hapo wanakukata hela. Wao hawalipi kodi. Hana gari Uber, mtu yote aoneshe gari yake ambaye kwenye kadi imeandika Uber, aje tuoneshe, tutajua kweli wao wana magari ambao wanafanya usafiri. Nafikiri walishafika mpaka hapa viongozi wao wa Uber, wakakaa na management, wakakubaliana wao wafike hapa washushe tu abiria. Wachukue kwa kuwachukua, wafike hapa washushe, waondoke, lakini sio kupaki ndani. Sababu sisi tunatoa huduma ya usafiri wa hapa wa taxi. Hasa uzuri au ubaya, mteja anaweza akachukua gari yote ya Uber, akifika mbele ananyang'anywa mabegi, atasema nimechukua gari airport, kitu ambacho anatuharibia. Sisi tuna usafiri wetu hapa na tuna ushirika wa hapa airport. Kwa hiyo changamoto yetu ni hiyo. Bubu anatusumbua na Uber. Uber halipi. Kuna private car, gari yake ya kuendea mtu kazini, akifika jioni wanakuja hapa. Taxi yote ambaye ni lazima awe amevaa vizuri. Kuna wasichana sasa hivi wanakuja na viguo vyao vifupi nao wako kwenye Uber. Sasa hatuelewi wanafanya nini, wanajiuza au ndo katika kutoa hiyo biashara ya usafiri. Hiyo zote zipo changamoto. Kwa hiyo tunaomba watu wadau waelewe. Akina dada wanakuja na magari yao wamejiunga kwenye Uber, lakini private car, namba za njano ambaye halipi kodi yoyote.
Naitwa Simon Peter Mwampashi, mimi ni kiongozi katika stendi hii ya taksi hapa, pia ni mjumbe wa bodi ya ushirika. Changamoto ambayo inatusumbua hapa ni changamoto inahusu masuala ya usafiri. Kuna wadau wengine wa usafiri ambao sio rasmi wanakuja kutoa huduma ambayo inafanana na ya kwetu ndani ya uwanja. Kuna taxi bubu, kuna watu wanaojiita Uber ambao wao hawajakuwa registered hapa, lakini wanaingia na kupakia abiria.
Kenya Airways ndege KQ482 inawasili toka Nairobi. Kenya Airways flight KQ482 arriving from Nairobi.
Tunashukuru kwamba tunashirikiana vizuri na viongozi wa uwanja kuhakikisha mambo yanaenda vizuri, lakini bado changamoto mbili tatu zinaendelea kuwepo kwa baadhi ya magari ya Uber yanayoingia humu na kuchukua abiria. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ikaliangalia upya, hasa kwa upande wa usalama wa uwanja. Huu ni uwanja wa kimataifa ambao tunategemea wageni wanaoshuka hapa basi wachukuliwe na magari yanayotambulika. Hii ni kwa usalama wao pia na kwa usalama wa mali zao. Kwa hiyo tunaomba changamoto hii iangaliwe kwa mapana ili basi wale vyombo rasmi vilivyowekwa hapa uwanjani ndivyo vitoe huduma ya usafiri na isiwe mtu anatoka huko na gari yake anaingia humu na kuchukua abiria. Kwa usalama wa uwanja, usalama wa abiria na mizigo unakuwa ni mdogo.